Sana migogoro mingi ya ardhi. Naomba niwahakikishie wananchi wa Kisarawe kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan awamu ya 6, pamoja na utendaji mzuri sana wa Mheshimiwa Waziri Jafo mbunge wetu na watumishi wetu wa mahakama, tunaomba tuwahakikishie mtaenda kupata haki zenu nyote, hakuna mtu atadhulumiwa. Tunaenda na mwendo wa shosho. Tulikuwa tunatafuta madalali 27. Mheshimiwa Waziri, ninavyokuambia sasa zaidi ya madalali 14 wapo Keko. Kwanza tunawafundisha nidhamu. Tutawapiga show mpaka ambaye hafati sheria tutamshughulikia. Yaani tutakushughulikia. Sasa kukushughulikia, hakimu ana utaratibu wake na DC ana utaratibu wake. Kwa hiyo tutakushambulia kama vile unavyoona sungura na kamatwa na mbwa. Ndugu zangu wananchi, tumeona igizo limechezwa hapa ambayo baadhi ya maeneo hiki kitu kinachoendelea ni cha ukweli. Kama mnavyojua kwamba tulikuwa na programu moja inaitwa Operation Ondoa Dhuluma pale Homboza. Ni washukuru sana watumishi wote wa mahakama ya Kisarawe wakiongozwa na dada yetu Emi pamoja na jeshi la polisi. 60% tumeleta amani, furaha katika kata ya Homboza kule Msimbu, na tunaendelea na hilo tukiwa wamoja kama hivi na vyombo vyetu vinavyosimamia haki. Mimi kwa utendaji, Mheshimiwa Waziri wa mahakama yetu ya Kisarawe, wanasema kwamba hata sisi binadamu tuna changamoto zetu, lakini kwa huu muda mfupi ambao nimekaa hapa Kisarawe, mahakama inafanya kazi nzuri sana. Sio vizuri hata sisi nyumbani unaweza ukawa na watoto 10, sio rahisi wote wakavaa suti, lakini ukikuta umevaa suti 8, wawili hawajapata, wawili watalalamika. Kisarawe ina jumla ya wakazi kwa takwimu za sensa 2022 watu 159,000, wote wanahudumiwa na mahakama yetu. Ni ngumu sana kuwaridhisha.
Nichukue fursa hii kumpongeza sana DC Petro Magoti. Amekuwa DC wa mfano Tanzania katika kushughulikia matatizo, haki za watu. DC Magoti utamuona anahangaika katika maeneo mbalimbali ya kwenda kufuatilia watu wenye migogoro ya ardhi, watu walionyang'anywa haki zao. Mheshimiwa DC wetu, naomba nikwambie kauli mbiu hii ndiyo maisha yako unayoyafanya. Ukienda kule Homboza, ni wangapi ambao wamechukua maeneo ya watu wakayauza kinyume cha utaratibu, haki za watu zimepotea? Lakini maeneo mangapi watu wamechukua hakikisha kwamba wamewadhulumu watu wengine. Na hii Magoti ni kusifu. Watu sisi Wazaramo wanasema, kuna lugha wanasema kanoga afile. Kanoga? Yaani mtu haonekani mzuri mpaka siku ametoka duniani, mashada ya maua, nyimbo nzuri, watu wanaimba sana, wanalia, wengine wanagaragara. Alikuwa mtu mzuri sana, lakini alipokuwa hai hawajamsemea ya kwake. Magoti, wewe ni DC wa mfano ndani ya Tanzania. Nikushukuru sana mkuu wetu wa wilaya, ambayo wewe ukiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ulipendezwa jambo hili lifanyike katika wilaya yako na kuwa wilaya ya mfano inayofanya jambo hili. Hongera sana ndugu yangu Magoti. Nikupongeze sana dadangu Emi, mheshimiwa, ukiwa hakimu wetu mfawidhi, umekuja na maono haya mazuri katika wiki hii ya kufungua jambo hili. Wewe na timu yako ya mahakama mmeona lifanyike jambo hili, tena limefanyika vizuri sana. Watu walikuwa katika maandamano, lakini kumekuwekwa na vionjo vya mashairi, vionjo vya maigizo vikipeleka message kuhusu haki kwa wananchi.